Hali ya wasiwasi ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi. Wengine wanasema anxiety. Ni hali ambayo unakuwa tu na hisia fulani ambazo wewe unakuwa ni mtu wa hofu hofu tu kwa vitu ambavyo vipo na vingine havipo. Lakini vinatokana na vitu vingi. Inawezekana ni kutishwa, inawezekana ni kukosea mahala fulani, inawezekana ni kuadhibiwa, inawezekana ni misiba, inawezekana ni maanguko kadha wa kadha katika maisha ambayo yamesababisha umekuwa na hali ya msongo sana. Sasa hili limekuwa ni changamoto kubwa katika utendaji wa shughuli za kila siku. Kuna watu wanashindwa kabisa kufanya kazi, anaamka siku anasema siwezi kabisa kwa sababu akili yake imejazwa mavitu ambayo hawezi kuyatatua. Sasa namna gani ambayo inaweza ikatusaidia kuondokana na hali hii? Nitapendekeza kwako namna nne ambazo ukizifuata ninaamini zitakusaidia kuondokana na hali ya wasiwasi na kuwa mtu mwenye hofu au hisia za hofu katika shughuli za kila siku. Jambo la kwanza, panga maisha yako. Unajua, tunapokuwa tunafanya vitu pasipokuwa na mipango ni tatizo kubwa ambalo linatusababishia wasiwasi. Maisha ambayo ghafla vinatokea vitu huko na ukupanga kuoa ghafla pap, mke huyo hapo. Ukupanga mtoto mara pap, mtoto huyo hapo. Vitu vinatokea ambavyo havikuwa kwenye mpango wako. Sasa namna ya kuvihendo inakuwa ni shida. Mara fulani ni hofu ambazo umejazwa kutokana na watu wengine, umesimuliwa mambo yasiyofaa. Panga maisha yako. Wewe unataka kuachieve nini katika maisha? Alafu jifunze kusimamia hicho kitu ambacho unataka kuachieve. Na ukiwa unafanya kazi kwenye mpango, itakuondolea hata ile mambo ya watu wanaokuja na jinsi watu wengine wanavyofanya, haitakusumbua kwa sababu unalo jambo la kwako binafsi ambalo unataka kuachieve. Mimi nataka niwe daktari baada ya miaka fulani. Baada ya miaka 10 nataka niwe nimefika katika eneo fulani, labda ni ofisini, niwe ni mkurugenzi mahala fulani, niwe na kampuni yangu, niwe na biashara baada ya miaka fulani, niwe na nyumba yangu baada ya miaka fulani. Haya ambayo yatajitokeza katikati kabla hujaachieve kile ambacho ulikusudia, hayatakusumbua sana kwa sababu hayako kwenye mpango wako. Kwa hivyo jambo la kwanza, panga maisha yako, unataka kuachieve jambo gani? Tunasema usipopanga maisha yako, maisha yatakupanga. You cannot control the future, but you can plan your future. Hujui nini kitatokea huko mbele, lakini ukipanga kinaweza kusaidia kuvuka hatua fulani ya changamoto ambazo utakutana nazo huko mbele. Jambo la pili, zungumzia hali yako. Inawezekana umetishwa. Hofu ulizonazo ni kwa sababu ya kutishwa na watu wengine katika eneo la kazi. Inawezekana umepigwa, umeumizwa. Inawezekana umetendewa vibaya, umebakwa, umefanyiwa vitu ambavyo kibinadamu vinakuumiza, unaumia ndani ya moyo kwamba nitamwambia nani, nitamwambia nani. Utazidi kuumia kama usipozungumza. Kwa hivyo angalia katika wale ambao unawaamini ni marafiki, ni wazazi nyumbani, ni wafanyakazi ya ofisini, mshirikishe kuzungumza. Unapozungumza unatoa sumu na unaingiza hewa mpya ndani yako. Unapoendelea kukaa na vitu ambavyo huvipatii ufumbuzi na huwezi kushare na mtu mwingine, inazidi kuongeza hali ya wasiwasi. Hata kama utajifungia ndani siku 10, siku 100, bado solution yako inaweza kuishia kuwa mbaya zaidi. Zungumza ili kutafuta solution. Wakati mwingine unaweza kuzungumza na mtu, kumbe jambo linalokusumbua ni la kawaida na mwingine lilishamtokea, lakini akatumia namna fulani ambayo ilimsaidia kuondokana na hilo tatizo. Kwa hivyo zungumza na watu juu ya hali yako ambayo unadhani inakufanya unakuwa katika hali ya wasiwasi. Lakini jambo la tatu, thubutu kusema ndio au hapana. Jenga tabia ya kusema hapana, sitaki. Ndio tutakwenda. Tumekuwa na tabia ya kukokotwa. Yaani huna mpango na jambo, amekuja tu mtu na jambo lake, wewe kazi yako ni kuliunga mkono. Huko mbele likienda likikwama na wewe umekwama, unabaki kwenye tension. Kwa sababu alikuwa kwenye utaratibu wako. Yeye anaweza lisimuumize sana, lakini wewe ulikwenda nalo tu kwa sababu halikuwa kwenye mpango wako. Kwa hivyo jenga tabia ya kusema hapana bwana, hili jambo mimi sitakuunga mkono. Bwana, hii biashara tutafanya. Bwana, hiki unataka kuniambia hapa kazini tufanye, bwana, hiki mimi kwangu hakiwezekani. Ndiyo msimamo wako. Uwe na msimamo fulani ambayo hauyumbi. Unapokuwa mtu ambaye unafanya mambo pasipokuwa na msimamo, maana yake ni kwamba unakaribisha wasiwasi mbele. Lazima tu uko mbele, mambo yakishindikana, wewe utakuwa kwenye hali ambayo inakusumbua sana. Na jambo la mwisho ambalo inaweza ikakusaidia sana ni pumzika vizuri. Tafuta muda wa kupumzika, kula vizuri, fanya mazoezi.
Usiwe katika hali ya wasiwasi alafu unajifungia, hupati chakula. Kuna watu wakiwa katika shida, changamoto namna hiyo, hawataki hata kula, wanashindwa hata kula. Hapana, kula vizuri, tafuta sehemu yenye hewa, kaa, tulia, fanya mazoezi, burudisha misuli yako na mwili wako, damu itembee katika mwili, hewa mpya ingie, toke hewa ambayo inakuletea machungu. Ukifanya mambo haya manne kwa namna fulani, na hakika yatakusaidia kuondoa hali ya wasiwasi. Yako mambo mengi ambayo yanafanyika, lakini haya manne ukiyazingatia yatakusaidia sana kuondoa hali ya wasiwasi. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya Facebook na Instagram kwa jina la Daniel Ruhuro. Lakini karibu YouTube, usiondoke hapo kabla ya kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazofuata. TheWorldIsOpenLookClosely.